Wakati dirisha la usajili Bongo likifungwa Januari 30, 2026, Young Africans ilikatisha dili la kumuuza beki Chadrack Boka baada ya kocha wa kikosi hicho Pedro Gonçalves kusema bado anamhitaji mkongomani huyo. Hapo awali, moja ya chombo cha habari kiliandika kuwa Raja Casablanca ambayo inanolewa na kocha wa zamani wa Simba Fadlu Davids ilishusha ofa Jangwani ikitaka kumnunua beki huyo, lakini sasa mambo yamebadilika, kwani beki huyo ataendelea kuitumikia Young Africans baada ya biashara hiyo kushindwa kufanyika. Taarifa za ndani zinasema kuwa Boka hataweza kuuzwa tena kwa sababu bado kocha anahitaji huduma yake, huku akisaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Nikinukuu chanzo hicho kimesema Yanga imefunga mjadala na beki wake Boka hataweza kuuzwa kwenda Raja ambayo ilikuwa ikimtaka. Kocha Pedro amewaambia viongozi kuwa anataka kubaki na beki huyo, akisema changamoto zake uwanjani wataendelea kuziboresha. Mwisho wa kunukuu. Mmoja kati ya viongozi wa klabu hiyo alifunguka kuwa na mnukuu, Boka bado ni mchezaji halali wa Yanga na mkataba wake haujaisha, hivyo ataendelea kuwepo kikosini. Kwa sasa ni ngumu kumuuza mchezaji yoyote mwenye kiwango kizuri. Kama mnavyojua, tuko kwenye michuano mikubwa na migumu ya kafu, hivyo tunataka kuongeza nguvu, sio kupunguza nguvu. Mwisho kunukuu. Boka ambaye alisaini mkataba wa kuichezea Yanga kwa miaka 2 amesalia na miezi 6 kumalizana na klabu hiyo, huku akiwa miongoni mwa wachezaji waliofanikiwa kupata nafasi ya kucheza tangu atue kikosini hapo. Lakini kwa sasa amekuwa akigawana dakika na Mohamed Hussein, huku kwenye mechi nyingi kama hajaanza yeye basi ataingia mzawa huyo. Imeandikwa na Victoria Melkiadi na kusoma kwako nami Hamza Seifu.